Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala alai wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wa ala alihi wa sahbihi wa asfiyai, amma ba'd. Karibu mtazamaji katika kipindi maalum cha kuzungumzia siku ya Arafa, lakini hususan kumzungumzia mnyama anaitwa udhiya. Udhiya ni mnyama ambaye anachinjwa siku ya Idi na masiku yale yanayofuatia baada ya Idi. Udhiya ana majina sita kama wanazuoni walivyotuambia. Jina la kwanza anaitwa al-udhiyatu, lakini jina la pili anaitwa al-adaha, al-udha, lakini jina la tatu anaitwa ad-dhahiyatu. Jina la nne anaitwa an-nasikatu, lakini jina la tano anaitwa al-qurban. Mnyama huyu udhiya ni mnyama ambaye tumesema anachinjwa siku ile ya Idi, lakini vile vile anachinjwa pia baada ya masiku yale matatu yanayofuatia Idi. Lakini kwa nini mnyama huyu ameitwa udhiya? Kutokana na ule wakati ambao anachinjwa, baada ya kuwa watu wamekwisha kumaliza kuswali, basi watu huwa wanachinja muda ule unaitwa udha. Pengine kutokana na wakati huo ndio maana akaitwa udhiya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na maswahaba zake kuwa kwa nini ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, kwa nini tunachinja? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sunnatu abikum Ibrahim, hii ni sunna ya baba yenu Sayyidina Ibrahim. Lakini maswahaba wakamuuliza, fama lana fiha, tunapata nini sisi pindi tutakapochinja huyu mnyama anaitwa udhiya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hasanatun, tunapata hasana moja, tunapata hasanatun, tunapata yani atakapochinja mtu anapata hasanat. Lakini pia wakamuuliza maswahaba tena, fasufu, kuna mnyama ambaye anakuwa na manyoya ya sufi, kwa sababu Bwana Mtume alipowaambia kuwa atakayechinja mnyama huyu anaitwa udhuhiya, basi kwa kila unyoya wake au kwa kila nywele yake moja mtu atalipwa hasana. Lakini kuna wanyama wengine wana sufi, Bwana Mtume akasema fasufu hasanatu, hata hao wenye sufi pia mtu atapata hasana. Lakini inawezekana tukawa tunachinja kutokana na akhbari iliyotokea ama aliyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani kisa cha Saidina Ibrahim na mwanaye Saidina Ismail. Wakati alipotaka kumchinja mwanaye alimwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fandhuru madha tara, kwamba ewe mwanangu, mimi nimeota ndoto kuwa ninakuchinja, niambie mwanangu unasemaje? Kwa kuwa mtoto yule alilelewa katika maadili ya Kiislamu, alilelewa katika maadili malezi mazuri kabisa, alimwambia baba yake, ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwamba wewe babangu fanya kile ambacho umeamrishwa na utanikuta mimi ni katika wenye subra, wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadisia kisa hiki, anasema basi pindi ambapo kila mmoja amekwisha kusalimu amri, amefuata amri ya Mwenyezi Mungu, Saidina Ibrahim alimgeuza mwanaye ili asiweze kumuona sura yake, akamuonea huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kad saddaqta ruya, hakika umesadikisha ndoto. Kisha akampa fidia iliyokuwa kubwa, akamwambia na hakika tumekupa fidia iliyokuwa kubwa, kwamba aliletewa kondoo kutoka mbinguni, kondoo ambaye alishushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Saidina Jibril ndiye alimpeleka kondoo yule kwa Saidina Ibrahim akawa ameweza kumchinja. Kwa hivyo kutokea hapo ndio maana tukawa tunachinja sisi inapofika siku ya udhiya tunachinja mnyama huyu anaitwa kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, lakini pia ngamia. Inawezekana tukawa tunajiuliza maswali mengi sana. Saidina Anas ibn Malik yeye anahadithia, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaishi katika mji wa Madina hakuwahi kuacha kuchinja katika kipindi chote alichoishi katika mji wa Madina. Anathibitisha kwa kutuambia dhaha nabii sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichinja bikabshaini, alichinja kondoo wawili, amlahaini, wenye nyama kwa maana walionona, lakini pia aqranaini, wenye mapembe, dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kwa mkono wake wa kulia. Hadithi hii inatuonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja, lakini alichinja kondoo wawili, walionona, sio kuchinja tu. Lakini pia hadithi hii ina hukumu kwa wanawazuoni ambazo hukumu hizo tutaweza kuziashiria hapa. Ya kwanza tunaweza tukajiuliza kwa nini tunachinja? Kuchinja huku wanawazuoni wametueleza kuwa ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyotiliwa mkazo, kila mmoja anatakiwa achinje. Na ndio maana Al-Ahnafi, madhehebu ya Imam Hanafi, wao wameweka kuchinja kuwa ni lazima, ni wajibu kabisa, kwa kufuata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema man wajada sa'atan, yeyote yule mwenye kuwa na uwezo wa kuchinja falam yudahi, kisha asichinje, mtu huyu fala yaqrabanna musallana, asikurubie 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 msalla wetu, kwa maana sehemu tunaoswali mtu huyu asije. Kwa hadithi hii madhehebu ya Imam Hanafi wao wakawa wameweka kuwa ni wajibu suala hili la kuweza kuchinja. Lakini inawezekana tusijue wakati gani sahihi wa kuchinja. Wakati sahihi wa kuchinja kama ilivyopokewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akasema inna awwala ma nabda bihi fi yaumina hadha, hakika jambo la mwanzo ambalo tunalianza katika siku yetu hii ya leo, kwa maana ya siku ile ya Idi, an nusallia, kwanza tunaswali, thumma nakhruju, kisha tunarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa, fananhara, tunachinja. Na Mtume akaendelea kusema mbele kwamba man wa man fa'ala dhalika, yeyote yule mwenye kufanya hivyo, yani kwamba amemaliza kuswali kisha akaenda kuchinja, faqad aswaba sunnatana, basi mtu huyu atakuwa amepata sunna yetu. Lakini Bwana Mtume hakuishia hapo, alimalizia kusema waman dhabaha qabla as-sala, na yule ambaye mwenye kuchinja kabla ya watu hawajaswali, mtu huyu fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli, hakika hiyo itakuwa ni nyama tu amewapa ndugu zake ama jirani zake. Kwa nini? Wakati sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuwa ni baada tu ya kuwa watu wamekwisha kumaliza kuswali ndio wakati huo inatakiwa kuchinja. Lakini leo hii utaona watu wanachinja usiku, wengine wanachinja kabla ya swala kwa kusema kwamba mpishi wake wa biriani pengine amemwambia nyama hiyo akiifanya haraka haraka kwa kuchinja atakuwa kile chakula kitakuwa kimeandaliwa vizuri. Lakini ujue kabisa mtazamaji kuwa utakapochinja kabla ya swala, basi hiyo ni nyama tu ambayo umewaandalia ndugu zako, umejifurahisha tu na watu wako. Lakini kuchinja wakati sahihi wa udhiya ni baada ya swala. Tukisha swali tu pale, basi unaruhusiwa kuchinja kuendelea mpaka jioni. Pengine unaweza ukajiuliza ni kitu gani kinachotakiwa kuchinja ama ni wanyama wepi wanaotakiwa kuchinjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, ameshakwisha lisema jambo hili ndani ya Qur'ani aliposema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, min bahimatil an'ami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria kuwa wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni min bahimatil an'am, ni wale wanyama wanaofugwa nyumbani kama tulivyozoea kwamba ni ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na ngamia. Wanyama hawa ndio wanaoruhusiwa kuchinjwa ama kutumika kama udhuhia siku hiyo ya Idi. Wasiokuwa hawa wote, hata kama ni mnyama halali, basi ukimchinja hawezi kuhesabika kuwa ni udhuhia. Kwa mfano, inawezekana wewe ukawa unaye swala nyumbani kwako, kwa mfano ukawa unataka kumchinja siku ile, hawezi kuhesabika kuwa ni udhuhia hata kama ni halali. Kwa hivyo kuchinja wanaoruhusiwa ni kondoo, mbuzi, ng'ombe pamoja na ngamia. Lakini wanawachuoni wakatofautiana kwamba yupi bora kati ya hawa. Wengine wakasema ngamia kwa sababu ana nyama nyingi, unaweza ukamchinja lakini pia ukaweza kuwagaia watu wengine. Lakini wengine wakasema ni kondoo kwa sababu kondoo ndiye ambaye tumeweza kupata historia yake toka ndiyo sababu ya kuweza sisi leo kuchinja, kutokana na Saidina Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye kisha akaletewa kondoo. Lakini ukichinja kondoo basi chinja kondoo kuanzia wawili na kuendelea mbele. Lakini wapi ama mnyama gani hatakiwi kuchinjwa? Inawezekana ikawa ni huyu kondoo, ni mbuzi au ni hawa tuliowataja kuwa ni wapi ni wanaotakiwa kuchinjwa. Lakini hatakiwi kuwa ni mnyama ambaye pengine ana dosari yoyote katika mwili wake. Pengine mnyama huyo, kondoo huyo akawa jicho lake bovu chongo, au ana kiguu, ni mlemavu, mguu umevunjika. Mnyama mwenye dosari hatakiwi kuchinjwa siku ile ya Idi. Mnyama anayetakiwa kuchinjwa kama tulivyoona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dhaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini, Kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili, lakini amlahaini, walionona, wenye nyama. Kwa hivyo mnyama anayetakiwa kuchinjwa awe amenona, awe ana nyama, asiwe na kasoro yoyote, asiwe amekonda, asiwe ni kilema, mlemavu, ana jicho chongo, yani asiwe na dosari yoyote. Mnyama huyo atakiwi kuchinjwa, mnyama mwenye dosari hiyo. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye wakati alipokuwa akichinja, alikuwa kabla ya kuchinja akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammad wa ala ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Anatufundisha nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume anatufundisha kuwa nia, wakati ule unataka kuchinja, lazima nia yako uielekeze unachinja kwa ajili gani. Pengine ukawa unachinja kwa ajili ya mzazi wako aliyetangulia mbele ya haki, lakini ukichinja kwa ajili hiyo, kwa ajili ya mzazi wako, basi nyama hiyo hutakiwi kuila au kuichukua hata kidogo, unatakiwa uitoe yote. Lakini ukichinja kwa ajili ya udhiya, basi hapo utaweza kufurahia pamoja na familia yako, lakini pia unaweza kuwapa na majirani. Lakini nia ni muhimu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Lakini Mwenyezi Mungu amelitukuza jambo hili na kulifanya bora na kutuasa sisi waja wake tuweze kulifanya aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, lakini pia na uchinje. Kwa hivyo ibada hii ya kuchinja ni ibada adhim, ni ibada ambayo kila mmoja wetu inatakiwa apase ama aweze kuifanya ibada hii ya kuchinja. Kisha niwatakie Eid Mubarak, Eid Mubarak. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.